Wananchi wa kijiji cha Malaja wilayani Mkalama wameishukuru serikali ya Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha ujenzi wa miundombinu ya mradi wa maji ambao unakwenda kuwaondolea adha ya kufuata maji umbali mrefu. Wakizungumza baada ya Mwenge wa Uhuru kuweka jiwe la msingi katika mradi huo, wananchi hao wamesema kabla ya mradi huo walilazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 6 ili kupata huduma ya maji ambayo pia walikuwa wakichota kwenye madimbwi.
Jina langu ni Isa Shineni. Huu mradi tunataka utusaidie tu kila mtaa tupate maji. Mwanzo tulikuwa tuna shida ya maji kweli, tulikuwa tunachota mbali sana, karibu ya Nkalakala huko tulikuwa tunaendaga Nkalakala. Sasa hivi tunashukuru sana, mtusaidie sana maji mpaka kwenye mitaa mtusaidie, naomba.
Kwa jina naitwa Judith Jumanne Leonard. Tulikuwa tunapata adhari kubwa sana, maana tulikuwa tunakunywa maji machafu ambayo hayana usalama wa aina yoyote. Maana maji ya kwenye madimbwi ambayo hayatembei, maana yake hayo maji sio salama. Kwa sasa tunamshukuru Mungu tumepata maji salama. Kwa hiyo tunajiepusha na magonjwa mbalimbali.
Mimi mkazi wa Malaja, naitwa Hamisi Juma. Tumepokea mradi wa maji. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo ametusaidia sana katika jambo la maji. Na sisi tunamshukuru Mungu bana. Tuendelee kuendelea kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia kuhusu maji kwa sababu sisi maji tulikuwa tunatumia kilomita 6 point kadhaa. Kwa hiyo sasa hivi kidogo tumemshukuru. Ametusaidia sana maji, sasa hivi wakazi wetu wanachukulia karibu.
Akiwasilisha taarifa ya mradi huo kwa kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, meneja wa RUWASA wilayani Mkalama Mhandisi Christopher Saguda amesema mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 500 na kwamba unakwenda kuwa mwarobaini wa magonjwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama kwa wakazi hao.
Mradi huu una gharama ya milioni 565 kwa awamu zote mbili, ambapo fedha pokelewa mpaka sasa ni milioni 281.7, lakini fedha tumika ni milioni 253.9. Faida za mradi huu utasaidia kupunguza adha ya maji kwa wananchi wapatao 6611 na kufata maji katika umbali mrefu, pamoja na kuondoa magonjwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama.
Mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki Francis Isaac amesema mradi wa maji katika kijiji cha Malaja unakwenda kumtua mama ndoo kichwani, huku akiwataka wananchi katika eneo hilo kuulinda mradi huo kwa wivu mkubwa.
Tunakwenda kumtua ndoo mama kichwani, jambo ambalo wananchi wangu wa Malaja mmelisubiri kwa muda mrefu, leo linaenda kutimia. Tunaweka jiwe la msingi, lakini tayari maji yako pale juu ya tenki na yanafika. Kinachofanyika hapa sasa ni kukamilisha hizi DP za kwanza na baadaye zitafuata zile sita zilizobaki katika kile kitongoji chetu kingine.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Abdalla Shaibu Kaimu ameiagiza RUWASA wilayani Mkalama kumaliza kwa wakati mradi huo ili wananchi wapate huduma ya maji karibu na makazi yao.
Niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, umetembelea, umekagua ili kujiridhisha ubora na viwango vilivyozingatiwa katika hatua ya maendeleo ya mradi iliyofikiwa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefanya ukaguzi. Lengo ni kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi uhalisia wa matokeo ya mradi. Ninayo heshima kubwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ilivyo ada, niendelee kwa dhati kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Shupavu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia uwekezaji wa fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na mradi wetu wa maji wenye nia kuwasogezea wananchi upatikanaji wa huduma maji safi na salama. Lakini kwa hakika mradi huu unaenda kumtua mama ndoo kichwani.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.